Katika michuano ya wikendi, Thika United walio katika nafasi ya tatu watagaragazana na Chemelil Sugar, huku Western Stima wakiwa na kibarua dhidi ya viongozi Tusker FC. FC Leopards ambao nyota yao inazidi kudidimia huku washambulizi wakiwa butu watamenyana na Ulinzi Stars hapo kesho. Mjini Mombasa, Bandari watakuwa wenyeji wa Agrochemicals huku City Stars wakitoana kijasho na KCB nyumbani Hope Center. Wageni katika ligi hii Sofapaka ambao wamekuwa na msururu wa matokeo bora watagaragazana na mabingwa watetezi Mathare United. Hata hivyo, licha ya mchuano huo kutarajiwa kuwa mgumu, naibu kocha wa Sofapaka Bobby Ogolla anahisi kwamba vijana wake wameimarika na changamoto ni kwa Mathare United kuonyesha ubabe wake.
Vijana wamefanya kazi na bidii na tunataka tukue tu pale, tutazidi kufanya bidii na tukae pale.
Mathare United walio katika nafasi ya 8 walilazwa wikendi iliyopita na Gor Mahia. Kando na hayo, dhidi ya Sofapaka huenda ikawa sawia na kupanda mchongoma.
Na tangu ligi ianze na sisi pia tumejistahili because zile matimu tumepiga ni zile matimu kubwa kubwa.
Gor Mahia watakuwa na kibarua dhidi ya Sony Sugar katika uga wa Coca-Cola. Ushindi kwa Gor Mahia bila shaka utafufua matumaini kwa vigogo hawa wa zamani. Na hadi sasa ni michuano 11 ambayo imechezwa na timu ambazo kidogo ni geni katika ligi hii zinaendelea kushamiri, ilhali timu ambazo zimekuwa na uzoefu wa muda mrefu zikiendelea kutapatapa katika ligi hii. Hassan Juma, KTN, katika shule ya upili ya Jamhuri hapa jijini Nairobi.